Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, "Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?" Yesu akamwambia, "Kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako." Akamwambia, "Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu." Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, "Umepungukiwa neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
And when he was gone forth into the way, there came one running, and kneeled to him, and asked him, Good master, what shall I do that I may inherit eternal life? And Jesus said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. Thou knowest the commandments. Do not commit adultery. Do not kill. Do not steal. Do not bear false witness. Defraud not. Honor thy father and mother. And he answered and said unto him, Master, all this have I observed from my youth. Then Jesus, beholding, loved him, and said unto him, One thing thou lackest. Go thy way, sell whatsoever thou hast, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven. And come, take up the cross and follow me. And he was sad at that saying, and went away grieved, for he had great possessions.
Sasa utajiangamiza, maana utakuwa ukichukizwa kila saa
So you will destroy yourself, because you will be grieved all the time by the teachings of Jesus.
na mafundisho ya Yesu Kristo, kama huyu alivyochukizwa.
As this one was grieved,
Ana hekima mno kupita kiasi,
he was wise over much.
ana haki kupita kiasi,
He was righteous over much.
haoni sababu ya kusumbuka anakosumbuka,
He does not see a reason why he should suffer the way he was suffering.
anajiona ameshika sheria zote,
He feels that he knew all the commandments.
haoni sababu ya kuwa na shida alizonazo.
He does not see a reason why he should have the problems he has.
Akamwendea Bwana Yesu, nifanyeje niurithi ufalme wa mbinguni?
And he went to the Lord Jesus. What should I do to inherit eternal life?
Kuonyesha alikuwa na upungufu maishani mwake,
To show that he was lacking something in life.
na haoni sababu kuwa na upungufu huo, haoni sababu kuwa na shida hiyo.
And he does not see a reason why he should lack. He does not see a reason why he should have that problem.
Kaenda kwa Bwana Yesu, mwalimu mwema, nifanyeje niurithi ufalme wa mbinguni?
He went to the Lord Jesus and said, Good Master, what should I do to inherit eternal life?
Maana anashangaa, hau kivipi niwe na upungufu huu?
Because he was surprised. How? For me to have these deficiencies?
Kivipi shida hii nipate?
How comes I have this problem?
Kivipi niwe na tabu hii?
Why should I have these problems?
Na nina haki hii na haki hii na
And I have this right and that this right.
kuwa na haki kupita kiasi.
He was righteous over much.
Haya, mwalimu mwema, nifanyeje?
Now, good master, what shall I do?
Kaambia zishike amri.
And he was told that, know the commandment, don't call me good.
Kwanza usiniite mwema. Yesu mwenyewe ni mwana wa Mungu, alikataa kuitwa mwema, maana ana mwili wa binadamu,
Jesus himself, the Son of God, denied to be called good because he had the human flesh.
anaweza kuwaza kama wanadamu.
He can think like other human beings.
Hakushikamana na kule kuwa mwana wa Mungu alipokuwa mwilini humu.
He did not cling to him being the Son of God when he was in the physical flesh.
Haleluya!
Hallelujah.
Akasema hakuna mwema, mwema ni Mungu peke yake.
And he said, there's none good, there's only one good.
Lakini ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni, zishike amri.
But if you want to inherit eternal life, know the commandments.
Ni zipi?
Which commandments?
Maana anashangaa amri gani nyingine imebaki?
Because he was surprised, which other commandment?
Haoni sababu.
He does not see a reason.
Akatajiwa zote 10.
And all the commandments were mentioned to him.
Anasema tangu utoto mimi nayashika haya.
He says, from my youth, I have observed that.
Amejivika haki kupita kiasi.
He was justifying himself over much.
Mwalimu chuo kinasema mwalimu Bwana Yesu alimpenda sana huyu mtu ambaye tangu utoto ameshika yote,
The Bible says, the Lord Jesus loved him so much. One who is observing the commands from his youth,
kuonyesha hata ukimwambia lingine ambalo amepungukiwa nalo atalishika.
so that when you tell him something else that he is lacking, he will observe.
Lakini hapa ndani ana roho ya kujiona amefika,
But in him, he was feeling he had attained.
ana haki kupita kiasi,
He was justifying himself over much.
ana hekima mno kupita kiasi.
He was wise over much.
Mtu kama huyo haonyeki, hafundishiki.
Such a person cannot receive warnings, cannot receive teachings.
Ukimsahihisha unafanya kazi bure,
When you correct him, you are working in vain.
ukimkemea unafanya kazi bure.
When you rebuke him, you are working in vain.
Haleluya!
Hallelujah.
Kusahihishwa atakuita kuchukiwa, au ataona ni kudharauliwa.
Being corrected, he will call it being hated. Or he'll feel he's despised.
Kufundishwa ataona ni kudharauliwa.
Being taught, he will feel he's despised.
Mimi basi tangu niokoke niwe sijui hili, hata wanaambia leo,
From the time I was saved, that he feel I don't know this, you are telling me today,
atakuwa adui kwako, maana ndani ya roho yake ana haki kupita kiasi, anajiangamiza hivyo sasa, kama huyu rafiki alivyojiangamiza.
be an enemy to you. Because inside his heart, he's righteous over much. He's destroying himself. Like this friend destroyed himself.
Maana alipoambiwa lile amepungukiwa nalo,
Because when he was told whatever he was lacking, that you are lacking one thing, go sell whatever you have and give to the poor,
umepungukiwa na neno moja, kauze ulivyo navyo uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, alafu uje unifuate twende sasa.
and you will have treasure in heaven. Then come follow me.
Akakasirika,
And he was grieved.
akachukizwa.
He was sad.
Amen.
Amen.
Kinasema akakunjamana uso, maana yake alichukizwa, maana ni Mkristo alikuwa anaishi, lakini amevaa haki kupita kiasi.
The Bible says that he was sad. That means that he was grieved because he's a Christian who was living, but clinging himself to righteousness over much.
Roho kama hiyo ikatae.
Such a spirit refused it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila saa ujaliwe kujiona hujafika bado,
Every time feel that you have not yet attained.
kama Bwana Yesu alikataa kuitwa ni mwenye haki.
As the Lord Jesus refused to be called righteous.
Haleluya.
Hallelujah.